Umande pale kuna ndoo, kila mmoja huondoa mkojo wake pale kwenye ndoo. Sasa hata kama imejaa, si maana imejaa basi ende ikamwagwe, hajae, humiminia pale pale. Imejaa, hajae, humiminia pale mpaka ule mkojo unamiminika, unatembea mpaka pale ulipo wewe unapolala pale uko ndani ya mkojo. Hao pia hawakuweza kuja salata aljumaa, lakini mimi na wewe kwa tawfiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusahalishia, ametufanyia wepesi, tukaja kutekeleza moja katika faradhi za juma tulipoisikia kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliponadi katika surati al-Jum'a akasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka sana kukimbilia kutaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukaacha shughuli zetu zote tukaja hapa kutekeleza faradhi kama hii. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie inshallah. Ikhwata al-iman, Ijumaa iliyopita tulizungumziwa habari ya birrul walidain, kuwatendea zema wazazi wawili, tukaelezewa kwa urefu. Na mimi leo vile vile nimeonelea nikae hapo hapo katika birrul walidain, lakini mimi yangu kidogo ni tofauti. Unwani ya khutba ni atharu birrul walidain, athari ya mtu mwenye kuwatendea zema wawili hupata nini? Maanake tumeambiwa tuwatendee zema wazazi wawili. Je, tuwatendee zema tu basi hakuna kitu? La, kuna athari fulani ambayo kwamba zinapatikana kwa mtu ambaye kwamba ana kaida ya kuwatendea zema wazazi wawili. Athari nyingi, lakini tutaelezea kama tatu nne. Moja katika athari ambazo kwamba zapatikana kwa mtu ambaye kwamba ana usifa ya kuwatendea zema wazazi wawili, kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutakabali amali yake. Amali yake anayoifanya moja kwa moja hutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatujui nani ambaye kwamba aliotakabaliwa. Alhamdulillah, tumefunga mwezi wa Ramadhani uliopita, hatumjui. Ya laita lana alimna manil maqbulu minna fanuhannihi wa manil mardudu minna fanuazzihi. Laiti tungejua wallahi nani katika sisi ambao kwamba aliyetakabaliwa amali zake zote alizofanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukampa pongezi, tahania. Lakini mmoja ambaye kwamba amali zake ni direct mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matendo yake, sala zake, funga zake, sadaka yake, akifanya mtu kama huyu ambaye kwamba anao sifa ya birrul walidaini, matendo yake hutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni amali ya kwanza. Jambo la pili, mtu kama huyu madhambi yake yote hufutiwa. Wataka nini zaidi ya hapo? Kwanza hao mawili ya kutosha tu. Ikiwa matendo yangu mema mimi hutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maovu yangu, madhambi yangu mimi hufutiwa, sina madhambi, ni mtu mwema. Wataka nini zaidi ya hapo? Nani mwenye sifa kama hii ambayo kwamba matendo yake mema anatakabaliwa na madhambi yake anafutiwa? Ni mtu ambaye kwamba ana sifa ya birrul walidain. Ndio aya tuliyotanguliza katika sura Al-Ahqaf aya 16, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema, ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu. Kabla ya hapo aya 15, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra hatta idha balagha ashuddah wa balagha 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawazu an sayyi'atihim fi ashabil janna wa'da as-sidqi alladhi kanu yu'adun walladhi qala liwalidayhi uffin lakuma ata'idanini an ukhraja wa qad khalat al-qurun min qabli wa huma yastaghithani Allaha waylaka amin inna wa'da Allahi haqqun. Mpaka mwisho. Inaelezea athari ya Walidain ulaika, hao kina nani? Hao ambao kwamba waliokuwa na tabia ya kuwatendea zema wazazi wawili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya mbalimbali anatusisitiza sisi namna gani ya kuwatendea zema wazazi wawili. Moja katika aya yasema, wa'budu llaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, mwabudu Mwenyezi Mungu wala msimshirikishe na kitu chochote, na wazazi wawili vile vile muwatendee ihsani, muwatendee zema wazazi wawili. Hata katika athar ambazo kwamba mtu anazipata kwa mtu ambaye mwenye kuwatendea zema wazazi wawili, kwanza amali yake hutakabaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu, si tu wanatajawazu an sayiatihim, maovu yao waliofanya, madhambi yao waliofanya yote tunawasamehe. Allahu akbar. Hizi ni athari mbili, hizi ni nukati mbili, faida mbili ambayo kwamba anazipata mtu ambaye kwamba anafanya nini? Anafanya ihsani kwa wazazi wawili. Nukta ya tatu, mtu ambaye kwamba anafanya birrul walidaini anakuwa namna gani? Katika nukta ya tatu, mtu ambaye kwamba anafanya birrul walidaini, mambo anayoyapata, dua yake huwa ni mustajab, dua yake mwenyewe huwa ni mustajab. Akikuombea dua, dua hiyo moja kwa moja. Wewe mwangalie nani ambaye kwamba yuko na sifa kuwatendea zema wazazi wawili, mtu ambaye kwamba ni karimu kwa wazazi wake wawili, hawatukani wazazi wawili, yeye akitumwa na wazazi wawili yuko tayari kutumika, hatoi ukali kwa wazazi wawili, yeye kila mara kwa chini wazazi wawili. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anatuamrisha fauka sab'a samawati, namna gani sisi ikhwatal iman tuwe ni wadhalilifu mbele ya wazazi wetu wawili. Wewe wazungumza na mamako unamshikilia kiuno, una adabu wewe na heshima hiyo? Dini imekuamrisha namna hiyo, Qur'ani imekuamrisha namna hiyo, umtolee mkali mzazi wako. Hukusoma madrasa, alla tarfa'a sautahu fawqa sautihima, mtoto kijana asiinue sauti yake juu ya sauti ya wazazi wake wawili. Wakati unapozungumza na mzazi wako, yatakana sauti yako iko chini, sio sauti yako iko juu. Kwani mimi peke yangu? Humuoni wale wengine? Mmekuwa sina nafasi ya kwenda kucheza boli, sina nafasi ya kufanya mambo yangu, sina nafasi ya kufanya, mimi ni kutumwa tu, kutia maji tu, kwani mimi ni peke yangu? Ah, kwa mambo namna hiyo bwana, sitaki tena. Wewe umemwomba mzazi wako namna hiyo? Allahu akbar. Hukumsikia Mwenyezi Mungu fauka sab'a samawati na kitangaza wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Yataka mbele wazazi wako wewe kalmaiti amama, kama maiti mbele ya wale wenye kuosha. Maiti mbele ya mwenye kumuosha ana ujanja mbele ya mwenye kuosha kweli? Akimuinua hivi, he wallah, akimuinamisha hivi, he wallah. Basi ndivyo takana sisi ikhwatal imani tuwe mbele ya wazazi wawili. Hata kama labda umepanga mipangilio yako yote, mamako amekwambia hiyo safari yako usiende mwanangu, nenda kantie maji, wallahi ala alaini waras, wewe uko tayari, vuta mipangilio yako. Sababu gani? Anayezungumza mama yako huyu ambaye anatambuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye akiridhika, Mwenyezi Mungu mwenye kuridhika. Yeye akifurahi, Mungu atafurahi. Yeye akikasirika, Mungu atakasirika. Ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhat Allah fi sakhatihima. Vunja mipangilio yako yote. Wajua mama, na kikao na mipangilio yako, mimi nimesema hakuna ruhusa kwenda popote, wallah. Na kumbe ile safari ambayo kwamba ulioipanga na ile mipangilio yote uliyoipanga, lau ungeifanya ungeborika. Tumsalie Mtume. Mama huyu bwana. Allahu akbar. Kwa hiyo tumesema ikhwatal iman, moja katika mambo ambayo kwamba anayapata mtu mwenye sifa hii ya birrul walidain ni kwamba yeye atakuwa mujabu da'wa, dua yake ni mwenye kujibiwa.
Ingia kwenye kisa moja kwa moja, wakati umeenda. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja amekaa na masahaba zake, akawaelezea, akawaambia haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika waja wake anapenda watu ambao kwamba ni al-asfiya, al-akhfiya, al-abriya. Akaelezea zile sifa za mtu ambaye kwamba hupendwa na Mungu, watu ambao kwamba hawapendi kujionyesha, watu ambao kwamba hawatambulikani na watu. Wajua kuna watu ambao kwamba maarufun fi ahli samaa majhulun fil ard, maarufun min ahli samaa wa majhulun min ahli al-ard. Mbinguni wanajulikana, malaika wote wanamjua fulani, lakini hapa duniani hakuna anayemtambua mtu ambaye hatambulikani. Hata akija kwenye kikao hajulikani amehudhuria ama hajahudhuria. Wakati anapoingia kwenye mkutano mathalan, hakuna anayemsimamia, hakuna anayemtambua, hakuna anayemuinukia. Manake kama tunavyojua wale watu ambao kwamba ni mashuhuri, saa hiyo ingia msafara wa mheshimiwa fulani bwana, watu wainuke wapige makofi, mheshimiwa anaingia na misafara yake, magari yake 22, mtu mmoja. Allahu Akbar. Magari ni 22, mtu anasubiriwa ni mtu mmoja. Tena si tu hiyo barabara ya watu wa kupita kwanza imefungwa kuanzia asubuhi saa 2, hakuna ruhusa mtu kutembea. Nini? Mheshimiwa fulani atapita leo hapo, kwani huna habari leo atakuja waziri mahala fulani? Siku moja tuko sehemu za Tanzania, twasafiri, mara kuna jam, hakutembeleki. Jamani, jamu hii sio nini? Leo kuna waziri fulani leo wapita waenda mahala fulani. Sasa kama wapita sisi ndio nini? Kwani sisi hatupiti? Jamani, hivi nikiuliza waziri fulani mathalan akaingia tu kwenye matatu, kwani kuna haramu gani? Waziri ingia kwenye matatu na ulipe 100 ukapita hapa, nani atajua? Watu wameziwiwa hapo. Wallahi ikabidi kundi nzima ikose Ijumaa, siku ya Ijumaa itufutu, Ijumaa itufutu. Kumbe mkutano wenyewe saa 8. Mmoja katika ahbaba akapiga simu kwa wale wenyeji, fulani, hapo kuna jamu, sisi safari namna hii hatujafika mpaka sasa, namna gani? Sema huyo waziri mwenyewe mpaka saa hii yuko hotelini hajaamka. Inna lillahi.
Inna ilaihi rajiun.
Waziri hajaamka mwenyewe mpaka amke, aende chooni, apige mswaki, sijui anywe chai, afanye nini, huku watu wamesimama. La haula wala quwwata illa billah. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea masahaba, miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu anawapenda ni watu ambao kwamba hawajulikani na watu, hata wakiugua hakuna anaenda kuwatembelea, hata akija kuposa hakuna anayempa binti yake, hata akafa pia hakuna watu ambao kwamba wanaenda kuzika.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Nani atajua kifo chako? Nani atakutangaza? Nani anayekujua wewe? Allahu Akbar. Lakini mtu huyu majhulun min ahli al-ardi ma'rufun min ahli as-samaa. Ardhini watu hawamjui, hawamtambui, lakini mbinguni anajulikana. Malaika wote walioko mbinguni wanamjua mtu daraja yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Ni mtume anawaelezea masahaba.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Abi Hurairah radhiallahu anhu akasimama, ya Rasulullah, tuambie nani basi na sisi angalau tumjue huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, dhaka Uwaisul Qarani.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah, dhaka Uwaisul Qarani, ho naompendelea mimi ni mtu anaitwa Uwaisul Qarani. Uwaisul Qarani, fataajabat sahaba, masahaba wakashangaa, lakini katika masahaba sisi hakuna mtu ambaye anaitwa hivyo, hakuna anaitwa hivyo Uwaisul Qarani. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akawaelezea sasa Uwaisul Qarani nani? Uwaisul Qarani, ikhwatal iman, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia katika maajabu yake, kwa sababu Uwaisul Qarani hakuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
yeye ni khairu tabi'in. Mtume mwenyewe kwa mdomo wake anaelezea khairu Ya Kiyama atakuja, watu watakuja siku ya Kiyama waambiwe waingie katika janna, lakini Uwaisul Qarani atakapotaka kuingia katika janna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambie qif, simama Uwais, simama, usiingie janna, simama. Uwais ashangae, aambiwe wewe bwana, hutoingia peke yako janna, umepewa ofa, shufaia wale watu wote ambao kwamba unaotaka waingie janna kwa shufaa yako. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli ala wa alihi wasallam.
Waambiwe Uwaisul Qarani ashufaie watu, waombe shafaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wengi kama kabila la Rabia wa Mudhar, adadu kabilati Rabi'ata wa Mudhara wa huma kabilatani min qabaili al-Arab. Atashufaia watu wengi kama makabila ya Rabia na Mudhar, manake makabila haya watu wake wengi sana. Kama leo Kenya tunajua kabila fulani wako milioni 2, kabila fulani wako milioni 3, na Rabia na Mudhar makabila ambayo kwamba idadi yake ni kubwa sana. Sasa maswahaba walishangaa sana, nasema itakuwaje ya Rasulullah ikiwa mtu ambaye kwamba swahaba amekufa shahidi, siku ya Kiyama atapewa nafasi ya watu 70 peke yake, ataambiwa ingie janna na washufaie watu 70. Uwaisul Qarani si sahaba, lam yashhad Badran wala Uhudan wala Khaybara wala hajashuhudia chochote, hakwenda Badri, hakwenda Uhudi. Vipi ataingia peponi na watu wote wa milioni ya watu? Siri yake ni nini? Siri hii ambayo kwamba mpaka Uwaisul Qarani akapata daraja hii, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Alijuaje Rasulullah? Na hajamuona, hajaonana na Uwaisul Qarani, lakini aelezea sifa zake. Anamwambia Umar na Ali, ewe Umar na wewe Ali, wallah leo mtakuwa hai mpaka wakati huo, fanyeni bidii sana mumuone huyu mtu ili awaombee dua na awaombee istighfar kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli alayhi wa alihi wasallam.
Allahu akbar. Umar khalifatu Rasulillah min ahadi almubashirina bil janna, aambiwa aombewe dua na tabi'in. Kwanza hapa kuna nukta ifahamike. Leo tumeenda kubadilishwa fikra zetu. Kuna baadhi ya watu wasema, bwana, dua ni yako mwenyewe tu, huwezi kuombewa dua. Kwani nani yule? Kwani wewe huwezi kumwomba Mungu? Naweza kumwomba Mungu, lakini huwa na daraja mbele ya Mungu, ni mtu wa Mungu, huu wali wa Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe, ndugu zanguni, anamwambia Umar ibn al-Khattab, Umar ambaye kwamba shaitani alikuwa hawezi kumkurubia Umar, akitokea katika njia shaitani anakimbia njia nyingine kwa sababu ya Umar.
Sallallahu alayhi wa alihi.
Amebashiriwa janna, khalifa Rasulillah, pamoja na cheo chako, pamoja na uchamungu wako ulionao Umar, lakini fanya bidii upate dua ya Uwaisul Qarani.
Sallallahu.
Tumsalie Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Allah, kuna siri gani? Mbona Uwaisul Qarani huwa amesifiwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sifa hizi kiasi ya kuwa ameshinda masahaba?
Sallallahu alayhi.
Naam, siri iliyokuwa ya Uwaisul Qarani, innahu kana barran liwalidayhi, alikuwa ana sifa ya kuwatendea zema wazazi wake wawili. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli alayhi.
Ndugu zangu ni Waislamu, sifa kubwa hii, daraja kubwa hii, tuwatendee zema wazazi wetu wawili. Ndugu zangu, kila mmoja ana mzazi wake hapa. Ikiwa mzazi wako hako hai lakini amekufa, mtendee wema, hiyo ndio itaikuinua. Jambo gani lilomuinua Uwaisul Qarani mpaka akapata daraja zote hizi? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anambashiria, anamuelezea mtu ambaye kwamba hajaonana naye kabisa, na anamwambia Umar na Ali, wallahi mkiona naye huyo mtu muombeni awaombee dua, kwa sababu dua yake ni mustajab.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Uwaisul Qarani, ikhwatul imani, kifupisha, Ulida yatiman, alizaliwa ilhali ya kuwa ni yatima. Baba yake mata wa huwa saghir, wa kana yar'a alghanam, alikuwa akichunga mbuzi ili apate ujira kumsaidia mamake. Uwais al-Qarani, ndugu zangu, alikuwa akigaagaa kwenye nyayo za mamake, huku akisema hii ndio pepo yangu. Rasulullah amesema aljannatu tahta aqdami al-ummahat. Uwais al-Qarani, ndugu zanguni, alikuwa akishika nyayo za mamake akishumu na akigaagaa akiweka uso wake, kwa sababu ndio pepo yake, kwa sababu ni mamake. Uwais al-Qarani alikuwa akimhudumikia mama yake, na hasa pale mama yake alipopefuka. Ndugu zangu Waislamu, mama yake alikuwa tongo, alikuwa zamato. Uwais al-Qarani alikuwa akimbeba mama yake akimpeleka hamamu kwa ajili ya kujisaidia. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli.
Wewe ushabeba mamako wewe. Mama, wacha leo najisikia nikubebe, ufurahike na mama walau saa dakika mbili tatu, ucheze na mamako, ufurahike na mamako, umbebe mamako. Mbona mke wako ambeba? Wallahi tuwabeba wake zetu, watoto wafaiga hili hadha la hadha sijui nini. Mamako huwezi ukambeba. Uwais al-Qarani alikuwa akimbeba mamake kumpeleka chooni kumsafisha mama yake. Huwa alikuwa ni mshamba. Fanya hivyo leo kama waambiwa, yule naye mshamba, mpaka leo mpaka lini mambo kama yale? Hatumuoni kwenye boli, hatumuoni kwenye nini, amekaa nyumbani tu, bwege yule, ni ribadia yule, haja ilbah yule, ilbah hiyo, wa ilbah hiyo. Maendeleo ni hayo. Wallahi maendeleo ni wazazi wawili. Wallahi ndugu zangu, angalia kwa kitendo hiki kama kwamba alikuwa akifanya Uwais al-Qarani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anambashiria wema na sifa zake aliyokuwa na Uwais al-Qarani. Waacha sisi leo hata hatuna muda sisi wa kumshumu mamako mkono. Ndugu zangu, asubuhi ukipambauka huwezi ukamshumu mamako mkono ukamsalimia. Kwanza kuishi nao, tuna muda wa kuishi nao, na mamako akiishi nyumbani kwako atakuharibia mapenzi yako mamako kijijini. An tuqabbila yadayhima sabahan wa masaa wa fi kulli almunasabat. Akhlaq inatuambia namna hiyo. Ni mtu ashumu takbilu lyadi, shumu mamako, wallahi, shika mkono mamako, uangalie rehma na maghfira na atfi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itapatikana wakati mtoto anashika mkono mamake. Wallahi khairi kubwa inapatikana. Tuwashika mikono ya mama zetu sisi leo, tunao muda huo, tunao muda huo. Mmoja kabla sijakamilisha, mmoja wallahi alisomeshwa na mamake, babake akafa, akasomeshwa mpaka akamaliza, akapata kazi, akaenda mjini kufanya kazi, babake kijijini. Mamake ni mtu na nyumba yake, ana wanyama, ana shamba, ya maisha yake ndio ilomsomesha yeye. Alipokwenda kule kazini tauni, akafungukiwa, akapata kazi, akaoa. Kampuni ikampa nyumba kubwa tu, pawa na gari na kila kitu, lakini ikawa kila mwezi lazima aende kwa mamake akamsalimie. Akawa, mama, mimi napata tabu sana, kila mwezi haja kwako, kwa nini usiuze hii nyumba? Hii nyumba uza, shambani huko hakuna maana yote, nyumba uza, mifugo, ng'ombe, mbuzi, nini, uza mbali, twende town tukaishi pamoja. Mwanangu huyu, hii ndio akiba yangu nilionao, wewe endelea na maisha yako. Twende town mama, kule kuna starehe town, sio tena town vile ilivyo. Akamshawishi mama, akamshawishi mama, mwisho mama akakubali kuuza nyumba. Maskini wallahi, mama auza nyumba, lakini mwenyewe hataki, tufanye nini? Auza nyumba, auza mifugo yote, iwafanya safari, mamake anaenda nyumbani kwake, anaishi. Haikufika wiki mbili, mwanamke tayari ashaanza mambo yake, imekuwa hatuna mapenzi, sina raha, mama yako kadha kadha. Ikiwa nipenda mimi kweli wewe, basi mtimue mama yako, mpeleke kijijini, muondoshe, mfukuze mama. Baba naye yuko tayari, wallahi kina sisi hapo, inna lillahi.
Kina sisi tuko wengi wallahi, ndio tumefeli sisi kama wallahi. Tumefeli sana kuweka wake zetu mbele kuliko mama zetu. Leo hatujui thamani ya mama zetu sisi wallahi. Mwangalie sahabi jalil Alqama. Alqama alipofikwa na mauti wafa, lamma hadarathu alwafa, Alqama ni sahabi jalil. Lakini alipokuwa yuwafa akashindwa kutamka shahada. Masahaba wakamwambia, ya Rasulullah, Alqama maajabu leo tumlakinia shahada hatamki shahada. Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari network full. Mama yake kuhai, mama yake kuhai, niitieni hapa. Haya, vipi hali yako? Leta hawali baina yako wewe na Alqama. Kuna mwanangu, mwanangu ni mzuri, mwanangu la elezea sawa sawa. Sema sina wasiwasi na mwanangu kabisa. Haya jamani, mtafuteni kuni. Mtume akaamrisha, ndi chemeni kuni nyingi sana. Za nini ya Rasulullah? Mama yake anauliza, tumchome huyu Alqama kabla hajapata moto wa Jahannam. Tumchome hapa kwanza, tumuonjeonje kidogo, afanye mazoezi kidogo ya moto. Sema sitaki mwanangu achomeke. La, ikiwa mwanangu hachomeki, hutaki kuchomeka, mridhie mwanangu, kuwa radhi naye kwamba basi kuanzia sasa nimemridhia mwanangu. Pale pale Alqama akatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alipoulizwa mama, kwa nini? Akasema yeye mwanangu alikuwa kwanza akinunua kitu humpelekea mke wake ataue yeye. Kama ni leso mbili kwanza humpelekea mke wake, akachagua ile nzuri kisha humletea nyingine. Kama ni samaki, kama ni nyama, kwanza humpelekea mke wake, haya chagua. Halafu si kwamba huwa hampelekei jamani, yuwampelekea hasa, lakini kwanza yuwamkadimisha mke wake kwa ajili ya hiyo, kwa kuwa alikuwa akimtanguliza mke wake kuliko mama yake, ikawa ni hijabu. Mwenyezi Mungu amezuia ulimi wake kutamka shahada. Sisi tutamka kwani tutamka sisi? Huyu alikuwa akimpelekea mama yake, sasa humpelekei. Allahu akbar. Basi yule ndugu yetu, ndugu zanguni, akamtimua mamake kabisa. Hajui mamake ndio wapi. Mwanangu, umenishawishi kuuza nyumba yangu, niuze wanyama wangu wote, niende wapi? Sema baba, ondoka. Tule raha yetu hapa sisi. Hebu niambie, huyu atafaulu kweli katika maisha yake? Wewe hujiulizi hivi wewe, mbona mimi kampuni zangu haziendelei? Mbona mimi kila nikifanya biashara, biashara yangu haiwi? Magari yangu kila siku ni kesi tu, ni accident tu. Hujiulizi iko kitu fihi shay? Mzazi wako unamwangalia? Wallahi ndugu zangu, ni mzazi wako. Tukimalizia kisa cha Uwais al-Qarani, jamaa walipopewa alama ya Uwais al-Qarani, ikawa Umar ibn al-Khattab ana hamu sana aonane na mtu kama huyu. Ikawa kila mausimu al-haji alikuwa akipanda katika jabali wa Abi Qubais akitangazia. Maana tuliambiwa atakuja kutoka min ahli Yaman. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifu watu wa Yaman akawaambia araqul qalbi, yani watu wa Yaman wako na moyo laini, moyo wao laini. Alisifu Yaman bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mambo kadhaa. Sasa Uwais al-Qarani atakuja kutoka sehemu ya Yaman, na moja katika alama yake atakuwa na alama ya baras min katifihi al-aysar, bega lake la upande wa kushoto alipatikana na ugonjwa wa baras. Akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ugonjwa ukamalizika ule, lakini ikabakia alama ndogo kama shilingi. Alama yake ni hiyo, mtafuteni huyo mtu aombe dua. Umar ibn Khattab kila mwaka alikuwa akipanda kwenye jabali, ya ahla al-Yaman afikum Uwais, kuna Uwais? Na hatumjui kama majhulun min ahli al-ardi ma'rufun min ahli as-sama, nani amjuaye Uwais? Wallahi ndugu zanguni, mpaka mtume amekufa Uwais hakupatikana. Kila akiuliza hakuna mtu kama huyu, mpaka Abubakar radhiallahu anhu ameshika khilafa mpaka amekufa. Umar kila mwaka huulizia afikum Uwais, asema mjua hatumjui kamwe. Miaka 10 Umar ibn Khattab alikuwa akitangaza kumtafuta Uwais al-Qarani. Katika mwaka wake wa mwisho Umar ibn Khattab ndio yuwafa, mwaka wake wa mwisho yuwafa. Alipotangaza watu wa Yaman, amesikia watu wa Yaman wamekuja haji, akapanda kwenye jabal Abi Qubais, akaulizia ya ahla Yaman afikum Uwais al-Qarani, kuna Uwais? Yule kiongozi wao akasema hatumjui mtu kama huyo, lakini kulikuwa na ibnu akhihi hapo, akamwambia Uwais yuko.
Uwais yuko kule, yachunga chunga ng'ombe, yachunga ngamia kule. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kati miongoni mwa sifa aliyemsifia Uwais al-Qarni, ukisoma asema ni mu'tadilul qama. Uwais kimo chake ni kirefu, ndevu zake ni ndefu, akiinuka kuswali mkono wake wa kushoto huweka mkono wake wa kulia, na huangalia macho yake, huangalia maudhi as-sujud, na huwa akilia katika swala yake yote. Tumswalie Mtume.
Allahumma salli alayhi wa alihi wasallam.
Mtume hajamuona Uwais, alijuaje? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hazungumzi uongo, ndugu zangu.
Sallallahu alayhi
Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Umar bin Khattab na Ali wakainuka mbio sana, wakamtafuta sehemu hawamuoni, Arafa hawamuoni. Mara namuona mtu mbali kule anaswali. Ali, twende kule. Akaenda. Walipoenda wanamuona mtu, zile sifa zote aliyomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam nazo,
sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
isipokuwa hiyo moja peke yake ndio hawajaipata ya baras. Wanasubiri alipomaliza Uwais al-Qarni, assalamu alaykum wa rahmatullahi. Yani mifugo wanalisha, ngamia wanalisha, yeye huku maskini huko katika ibada yake Uwais al-Qarni. Umar na Ali wanamkurubia, akamwambia hadha man anta? Asema ana rai al-ibil, mimi ni mchungaji tu, nachunga mbuzi, nachunga ngamia. Sema hatukuulizi jina hilo, tukuulizi jina yako hasa. Akamjibu ana Abdullah, mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu. Bado hajatoa jina lake tu, angalia ile khashia yake aliyokuwa nao, tawadhu. Umar bin Khattab asema fa nahnu abidullah, sote ni watumwa wa Mwenyezi Mungu, waja wa Mwenyezi Mungu. Twataka jina ambalo kwamba mama yako alikuitia waitwaje? Ame ana Uwaisul Qarni. Tumsalie Mtume.
Allahumma
Washampata hapo ndugu zangu, baada 10 sinin, 10 sana. Umar yamtafuta, ndio leo yampata. Wewe ni Uwais? Naam. Qarani, kabila la Qarani. Hebu tuangalie katika bega lako, mnani mtaka nini kwangu nyinyi? Mbona kwani mbona siwaelewi? Eleweka mba kutoka kwa hapa nasema eleweka mba, mueleweke yani, siwaelewi. Sema wallahi, hatukuelezeni sisi, tumeelezewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba wewe ni kadhaa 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 kadhaa, na alama zote aliyotuambia Mtume tumeiona, isipokuwa alama moja ametuambia fi katifihi al-aisari baras, kama shilingi, tutaka tuione.
sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Akawafungulia wakaiona. Ako basi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuqri'uka salam, yuwakusalimu sana. Akalia sana aliposikia salamu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Kisha wakamwambia, ametuambia tukikuona utuombee dua na utuombee istighfar kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza kabla sijawaombea dua, man antuma, nyinyi kina nani? Umar sema ana Umar ibn al-Khattab wa hadha akhi Ali ibn Abi Talib. Akainuka pale pale, amirul mu'minin wa sihru rasulillah,
Sallallahu
adraktum suhba. Yani mimi leo natembelewa na amiri mu'minin na mkwe wa Mtume.
sallallahu
Mlisuhubiana na Mtume nyinyi, mulisikia maneno ya Mtume, mulimuona Mtume, kisha mmoja kwangu nyinyi watu watukufu. Akainuka kwa ajili ya kuwaheshimu na kuwatukuza. Ama anambia la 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 la, bali wewe ndio mtukufu zaidi yetu sisi. Akhbarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zile alama zote alitupatia habari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tumezipata. Mtume hazungumzi uongo, Mtume hazungumzi uongo.
sallallahu
Ndugu zangu Waislamu, salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, uhibbuka ya Rasulullah. Wa nini nizungumza uongo? Mtume hazungumzi uongo, Mtume hazungumzi uongo. Siku ya Badri Waislamu walitangulia katika Badri na Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla al-ghazwa akasema, wallah, Abu Jahli ataangushwa hapa, Utba ataangushwa hapa, Walid bin Mughira ataangushwa hapa, fulani ataangushwa hapa, watauawa ataangushwa hapa, fulani ataangushwa hapa.
sallallahu alayhi
Masahaba sema, wallah, tulipomaliza vita, tulipoenda kuangalia, wallah Pata kama akhbarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam, hazungumzi uongo.
Sallallahu alaihi wa
Mwangalieni Khuzaima. Khuzaima siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidaiwa na Arabi, akamlipa. Mara yule Arabi anakuja kumshika deni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, ala tuaddi ilayya haqi, hunipi senti zangu, hunipi haki yangu, hunipi mkopo wangu uliotukua.
sallam.
Silikupa siku fulani mahala fulani, silikurejeshea deni yako. La. Mara anakuja Khuzaima. Khuzaima alipokuja, watu muulize huyu kunani? Khuzaima anauliza, jamani, kuna nini? Anasema huyu nilimlipa pesa yake, lakini nandai tena vile vile. Khuzaima anasema wallahi amekulipa. Tumsalie Mtume.
Allahumma salli.
Huyu amekulipa deni lako, ondoka hapa. Yule Arabi akaondoka. Mtume akastaajabu, ewe Khuzaima, nilipomlipa hukuweko wewe, vipi unatoa shuhuda? Sema wallahi ya Rasulullah, ausaddiquka bi akhbari samaa wa ukadhibuka bi akhbari al-ard, mimi nikusadikishe kwa habari ya mbinguni unayotuletea kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo nikukadhibishe kwa mambo ya ardhi, haya mambo madogo madogo, wewe ni kweli umemlipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, shahadatu Khuzaima shahadatu rajulain, ushahidi wa Khuzaima ni ushahidi wa watu wawili, kwa sababu ana hakika kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hazungumzi uongo kabisa.
Sallallahu
Na Umar ibn al-Khattab na Ali ibn Abi Talib, kama Mtume alivyoelezea kwamba Uwaisul Qarani alama yake ni kadhaa na kadhaa, Umar ibn al-Khattab asema wallahi tukapata zile alama zote kama alivyotuelezea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu.
Allahu akbar. Ikhwata al-iman, muda umeenda. Mahalu shahidi nini mpaka Uwaisul Qarani akapata daraja yote hii? Innahu kana barran liwalidayhi, barran liwalidayhi, alikuwa akiwatendea zema wazazi wake wawili mpaka akapata daraja kama hii. Tuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi vile vile atujalie ni wenye kuwatendea zema wazazi wawili inshallah, tupate kuingia janna kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa haya machache jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.